Bwana umenibambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge pa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema. Uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge pa damu ya thamani. Nina furaha tele kila saa nizungumzapo kwako. Nikuombapo nami napata kujua nia yako. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge pa damu ya thamani. Mapenzi yako hayapimiki, ila ng'ambo yaliko. Anasa pia sitazijua bila kufika kwako. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge pa damu ya thamani.
Bwana awabariki, akubariki dada Ruben Sifa. Mungu akubariki sana na apewe sifa kwa kurudishia tena ile kunusa. Unajua nilipompeleka hospitali daktari akasema, "He, ni ajabu hii." Lakini Mungu apewe sifa sana. Licha ya daktari kushangaa, lakini Mungu kwake hakuna cha kushangaza. Mungu amemrudishia ile kunusa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Tunaendelea na ibada yetu, tunamkaribisha kiongozi wa nyimbo, lakini kabla kulipata nyimbo atatuletea ripoti ya shule ya Jumapili Sunday School.
Haleluya. Mungu awabariki mjina la Yesu Kristo. Sunday school ya leo ilifanyika na nilikuwa na mtoto mmoja tu, Jonathan. Tulijifunza somo ambayo inaitwa wokovu. Tuliona pamoja naye ya kwamba wokovu ni mtu, wokovu ni Yesu Kristo, na nje ya Yesu Kristo hakuna wokovu. Ni jina la Yesu Kristo peke yake ambao tulipewa huko duniani, na kwa ajili yake tunaweza kuokolewa nalo. Nilionyesha mtoto ya kwamba asiweze kusikia maneno ama mafundisho yengine nje ya ile wokovu, yani mwokozi wake ni Yesu Kristo. Amen. Nilimwonyesha ya kwamba Zakayo naye alikuwa mwana wa Ibrahimu na ilimubidi Yesu Kristo apite Yeriko ili aokoe Zakayo. Na ndio vile na sisi tuliokolewa, ilibidi Yesu Kristo atoke mbinguni aje duniani ili atukomboe nasi. Mungu awabariki. Tutamwimbia Mungu wetu kwa furaha mjina la Yesu Kristo. Takamata namba 44, nyimbo za wokovu. Watu huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto taka. Oh, tuendelee, tuendelee mbele mbele, tukashinde majaribu, twapiga vita vya imani, tuvumilie. Oh, twapiga vita, twapiga vita vya imani, tuvumilie yote, jeshi kubwa la askari tusafi kati damu, Mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi. Oh, kwa wovu yake, wovu yake kubwa muno, tutadumu hata kufa, tuendelee mbele mbele, tumushukuru. Oh, tuendelee, Msalaba, tulia kunywa maji yale, ni maji ya oh, tulia kunywa maji yale, ni maji ya uzima. Mbinguni nchi ya asili ya kina amani, tutapofika
Bariki. Mungu awabariki sana. Awabariki tena. Hakika mmemwimbia Mungu kwa furaha imeonekana. Hakika Mungu amepokea maabudio yetu. Tunafika wakati mzuri bila kukawia, tumefika wakati mzuri wa kupokea neno la Mungu ambacho ni chakula cha roho. Hivi ni mtumishi wa Mungu ndugu yetu Adela, mchungaji wetu ndiye atatuletea neno. Tunamkaribisha kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Niwatakie mlo mwema.
Ninawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na tungali tunamshukuru Mungu wetu kutupatia hii neema kufika hapa juu ni mapenzi yake. Wengine sai wamefariki, wengine sai ni wagonjwa, miguu imekatika, lakini sisi ametupatia neema kuwa na afya njema na kufika tena mbele ya uso wake asubuhi ya leo ili aweze kutuzungumzia. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Tulikuwa hapa Ijumaa ama Jumapili ilipita, tulizungumza hiyo Jumapili tulikuwa tukizungumzia juu ya ukweli. Ijumaa. Tulikuwa kwanza Ijumaa, Jumapili kwanza tulikuwa Jumapili ilipita tulizungumzia juu ya ukweli. Vile vile Ijumaa tulikuwa hapa tulizungumza kidogo juu ya njia, na leo tutaongeza kidogo juu yote ni mapenzi ya Mungu. Tulizungumza kama ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ndio kweli. Sawa vile Sunday School wamezungumza kama wokovu ni Yesu Kristo. Ndiyo, wokovu ni Yesu Kristo, ukweli ni Yesu Kristo, na njia ni Yesu Kristo, hekalu takatifu ni Yesu Kristo. Utaona kama Biblia yote tunazungumzia tu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana. Sasa tulizungumza juu ya ukweli. Tutafute mahali tulizungumza kidogo juu ya ukweli. Tukaona kama Yesu ndio ukweli na neno lake ni kweli. Tulizungumza juu ya hiyo na waza tulipata yote Mungu alipenda atupatie. Tukazungumza tena juu ya wale watu wenye wameficha ukweli. Kwa kweli dunia yote ikizunguka mwi dunia watu wameficha ukweli. Kweli ni Yesu Kristo, kweli ni neno la Mungu, kweli ni mafundisho ya Yesu Kristo. Na kitabu cha ukweli ni Biblia. Lakini watu wanatembea na Biblia lakini wamejificha. Wanaionyesha kama silaha ya kuogopesha, lakini hawapendi kuishi ile andiko ndani ya Biblia. Wanapenda kufundisha mafundisho mengine yenye itafurahisha wanadamu. Niwaletee neno yenye itawafurahisha. Nikisema hiyo watafurahi, watatoka pale wamefurahi, wameimba, wamecheza, wanaenda, lakini unawaficha uzima wa milele. Unamficha kweli nani? Na hivyo ndio dunia imekuwa. Na watu wamefurahia hiyo sana. Watu wamefurahia mahali kuna makelele, wanafurahia mahali kwenye watu wanapana ni maunabii, itakuwa hivi maishani mwako, utapata, utanunua gari kesho, mume wako yuko njiani anakaribia kufika, na waza kisha wiki mbili mwaka haitaisha ameolewa na mume wako atakuwa rais. Ni hiyo watu wamefurahia. Lakini ukiwaonesha ukweli ni hii, watu wanakimbia ukweli. Watu hawapendi kuishi ukweli. Na watu wengi, hata wahubiri wengi sana wameficha ukweli. Na wanajua lakini wameficha. Ni shida kubwa sana. Na watu wengi wanabaki mwa ile mzara. Wamezoea kuishi vile, wanazoea kama mbona hivi na kuwaka tu. Lakini hawajui kama maisha hapa chini ya jua ni kadogo sana hivi. Yenye tunapaswa tupiganishe sana kujua ukweli ni gani, Tunajua ukweli, tuishi ile ukweli juu tupate uzima wa milele. Bwana wetu apewe sifa. Tukaonesha vile wale watu wameficha ukweli, mambo yenyewe yafanyikana kwao. Wengi sana wamegeuza hata maisha yao, wanaishi, wamegeuza jinsi yao kuishi. Dhambi ndio imekuwa maisha yao, kazi yao kusengenya, wengine kuusharati, wengine wanaume na wanaume kuoana. Hiyo kitu kimekuwa njoo, watu wamependa, watu wameifurahia. Nijua nini wanafikia hapo? Wameficha Yesu Kristo. Hawa watu hawapendi kumuonesha Yesu Kristo. Na kweli Biblia ilisemaka juu hiyo kitu, ikasema ni jiwe la kukwaza. Hiyo Yesu ni jiwe la kukwaza lenye watu wengi watakwaa kwa ile na watavunjika. Wamoja watakwaa, wanasema hapana, sio yeye, lakini wengine itakuwa nyavu kwao. Ule mwatasikia Yesu, ule mtoto wa Mungu anasikiaka tu mafundisho ya Yesu na anageuka hapo hapo, anaona kama hii ndio sauti ya baba yetu. Lakini dunia imemficha Yesu Kristo, haipendi kuonesha Yesu Kristo, hawapendi kumfundisha Yesu Kristo. Wengine waanza kufundisha wanadamu, wengine wanaamini kama sisi wanamfundisha ndugu Branham kama Mungu wao, wanafanya maandamano wakitembea na picha za ndugu Branham, wanabatiza sasa kwa jina ya Branham. Inakuwa hatari sana. Wale wote kasirani ya Mungu iko juu yao. Watashangaa sasa hivi, wataona kama wamefanya mchezo, imani yao yote ni bure. Kisha Ijumaa tulikuwa hapa tulizungumza juu ya njia. Nipenda tuongeze kidogo hapo. Juu mu Yohana 14 mlango wa 6 mstari wa 6, ni kafupi habari kafupi sana lakini ka muhimu. Kenye kanasema hivi, Yesu akisema hivi, ni Yesu pekee yake anasema hivi. Anasema, je vous le dis, je suis le chemin, la vérité et la vie.
Ninawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Nul ne vient au Père que par moi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Amina.
Amina.
Anasema ninawaambia kwa ukweli, mimi ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Nani ndio njia? Bwana wetu Yesu Kristo. Njia sote tunajua njia ni barabara tu, kama iko pale ni barabara, hiyo ndio njia. Lakini hiyo njia nasema hapa ni ya muhimu sana. Kila msafiri mbele ya safiri anapasha jua njia gani nitachukua. Napenda kwenda Walikale, nitaambia wale wenye wanajua njia kwenda Walikale ni wapi. Mimi napenda kwenda Walikale. Kama unapenda kwenda Walikale, lazima tukauliza njia kwenda huko iko wapi, na watakuonyesha hiyo njia. Unapenda Kampala leo huko Kiserian, unapenda kwenda Kampala, unasema hata na mimi sijui hiyo njia, wanapita wapi kwenda Kampala. Lazima mtauliza ndugu Robert, wewe ndio mwenye hapa, njia ya kwenda Kampala, stage ya kukamatia matatu kwenda Kampala ni wapi? Atanionyesha ni hapa watu wanachukua. Nikusema hii ndio njia ya kwenda Kampala. Nitasimama hapo nikingoja gari ya kunibeba Kampala. Juu njia ile itanibeba mahali kwa mimi nataka. Amen. Na kama haujui kwenye unaenda ni hatari sana kwako. Watu wengi hawajui. Wamezoea kwenda kanisani tu. Wamezoea kwenda kanisani juu ya nini? Baba alinizaa na kila siku anataka asubuhi anambia twende kanisani, tunaenda. Wamezoea hiyo. Lakini hawajui mimi natafuta nini kanisani. Na hiyo ni hatari ya nguvu sana. Hiyo njia iko pale, kila njia inayofasi kwenye inaenda. Na kila msafiri anapaswa kujua njia gani nitachukua. Sasa vile mimi njia kutoka hapa kwenda Kampala si yapitaka ndani. Lakini wakinipatia gari nitembeze niende kule, lazima natafuta nionyeshe njia namna gani. Wapi wakinionyesha ni hapa wanaendeka, okay, nafuatia ile wamenionyesha na mimi naifuatilia. Na hapo nitafika Kampala. Lakini ungependa kusafiri na haujui njia, ni hatari sana kwako. Ni kusema kwa kipofu, haujui mahali unaenda. Sasa Yesu akasema yeye ndio njia. Njia ya kwenda wapi? Ya kufika mbinguni. Njia ya kupatia uzima wa milele ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndio barabara. Yeye ndio njia yenye inafaa. Na kudunia kuna njia mbili yenye ziko hapo. Uko ile moja.
Huko njia mbili tu, hii inaenda na kingine kiko pale kabambi, nayo inaenda. Kila mtu anachagua kwa anapenda. Sasa Yesu anasema yeye ndio njia hapa. Yesu yuko hapa. Yeye anasema yeye ndio njia. Yeye ndio hiyo njia. Na hiyo ingine ni shetani. Nayo ni njia. Na yeye watu wake anapasha pita kwa njia yake. Anapasha wapatie mafundisho yake. Yangu ni hiki, yangu ni hiki. Wa mingi wanapenda kubakia kwa hiyo njia. Na Yesu anatuambia yeye ndio njia. Kwa hiyo tunapasha pitia sote. Yeye ndio njia. Ukipenda kufika mbinguni, ukisema ufike mbinguni, njia ndio pale. Kama unapenda kupata uzima wa milele, Yesu anasema mimi ndio njia. Hakuna njia nyingine. Mimi ndio njia, ukweli na uzima wa milele. Lakini watu hawakupenda kuchagua hiyo njia. Kila mtu anatafuta kenye anapenda. Utaona mtu mnana anasema, okay, njia ya kwenda mbinguni si ndio hiyo. Mbona hii ni ya kwenda kwa shetani. Ya shetani inajulikana na watu wengi sana, na watu wengi wameipenda. Iko njia watu wameipenda sana. Na mwa hii njia ya shetani mna makanisa ziko kule, wa mapasta yuko kule, na watu ni wengi sana mwa hiyo njia. Hasa wewe unasema unaenda mbinguni, unafika mwa hii njia kwenda mbinguni, unasema ah, hii sipendi. Mimi napenda kwa hiyo nyingine njia, anaenda huko. Anapika ngoma yake hapo, anahubiri hapo, anabakia njia ya shetani. Kisha yuko anasema tuko tunaenda mbinguni, na shetani anamwangalia. Ah, unaenda mbinguni. Shetani anajua kama hiyo njia inaenda kwake, anakuacha tu mpumbavu. Njia ya kweli ya kufikisha uzima wa milele ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni ule njoo wa kuaminiwa tu, hakuna mwingine. Tulisoma ingine andiko Yohane 10 kwenye Yesu mwenyewe anaonesha njia iko hapo, yeye peke ndio njia. Tena akaonesha kama yeye ndio mlango. Hakuna mlango mwingine. Mlango wa kuingia mzizi ni yeye mwenyewe. Yeye ndio mlango ya kondoo. Ukitafuta kuingia mzizi mbinguni, mlango ni Yesu Kristo. Yeye pia akasema tena hiyo Yohane 10, tuanze kwa mstari wa 7. Anasema hivi: Jésus leur dit encore, en vérité, en vérité, je vous le dis, je suis la porte des brebis.
Basi Yesu akawaambia tena, kweli kweli nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Amina. Aseme Yesu akamwambia, kwa en vérité, en vérité, kweli kweli, mimi ndiye mlango wa kondoo.
Kweli kweli.
Kondoo zinaingiaka ndio zitafika mbinguni. Hakusema yeye ndio mlango wa mbuzi, mlango wa simba, mlango ya chui. Yeye ni mlango wa kondoo. Juu ndani ya zizi kutaingia tu ni kondoo. Amina. Ndani ya zizi kutaingia kondoo, hakutaingia mbuzi, hakutaingia simba. Kondoo ndio inaitika kuchungiwa. Kondoo ndio inapenda kuishi maneno ya mchungaji. Kenye mchungaji anasema ndio kenye kondoo itafuata. Na mchungaji wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anasema yeye ndio njia ya kondoo. Kila kondoo yote anapenda kuingia ndani ya zizi, lazima aingie kwa hiyo mlango. Mlango wa kondoo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ndio mlango wa zizi, yeye ndio barabara, yeye ndio njia. Hiyo hiyo njia tena yeye peke mlango. Na watu wamemficha Yesu, wamekimbia ile mlango, wamekimbia ile mlango ya kuingia mbinguni, wamekamata ile mlango wa shetani. Watu wengi wamebakia ile mlango wa shetani, wanashipatia masheria. Ni shida sana, na iko kazi mkubwa kwa sisi wazazi. Wazazi tuna kazi kubwa sana ya kukamata watoto wetu, kuwatia ndani ya hiyo njia, kuanza kuwalea wiko wadogo, wanakomala polepole, wakomale na biko ndani ya hiyo njia. Juu hiyo njia kubwa ya shetani imejaa, kuna vitu vingi, vitisho vingi sana vyenye vinakokota kila mtu. Kuna kwa hata wengine wenye wamuamini Yesu, lakini wanapenda kawaingie kwa hiyo tu njia nyingine kubwa hiyo. Jua nini, huku kuna mambo mengi sana yenye watu wanapenda waishi, wanapenda wakule, wanapenda heshima. Ndani ya njia ile njia kubwa ya shetani kuna heshima mingi kule. Mapasta wameheshimia, wengine wanaabudiwa.
Anaenda kanisani, kuna ubiri, wengine wanamleta wanamtia pesa kukichwa. Wanafanya vitu vingi sana huko ndani. Na watu wengi walipenda hizo njia, hiyo njia kubwa, lakini Yesu akasema yeye ndio njia. Tena akasema yeye ndiye mlango. Sisi wazazi tuna mzigo kubwa sana. Watoto kama wangali watoto kama wachanga kama hao, kazana kuwaleta kwa hiyo njia. Waanze wakomale na wiko ndani ya hiyo njia. Juu kama huko mwile njia ni shida sana kwako. Sasa vile mstari wa 9 kwa hiyo Yohane 10 inasema tena hivi: Je suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Il entrera et il sortira et il trouvera du pâturage. Amen.
Amen. Mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Amina. Yeye ndio mlango. Yafaa kukazana. Kama unafia kwa hii nyumba, unakutana nafasi yote, hakuna mahali ya kuingilia. Utazunguka, hakuna nafasi ya kuingia. Utasema mlango umefungwa kwako. Lakini kama unafika, nenda kanisani, unakutana mlango uko wazi, na unaingia kwa mlango wanakuitikia, utashukuru Mungu sana. Na Yesu anasema yeye ndio mlango. Unapenda kuingia ndani ya hekalu, unapenda kuingia ndani ya zizi, unapenda kuingia mbinguni, unapenda kupata uzima wa milele, yeye ndio mlango. Tena akasema yeye peke tena uzima wa milele ni ule wa kuabudiwa tu, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Yesu Kristo ndio njia. Tulikuwa kuzungumzia leo juu ya njia, njia ya kutubeba wapi? Njia ya kutubeba mbinguni, kutubeba uzima wa milele. Njia ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna matapata uzima wa milele kama hakuikala ndani ya hiyo njia. Lazima tubakie ndani ya hiyo njia na tukue makini ndani ya hiyo njia. Nilipenda sana nizungumzie juu ya hiyo kitu leo na kuamsha mioyo ya wazazi. Sisi wazazi tuko na mzigo kubwa sana. Tazaa watoto wawili, mmoja, 5, 6, 7, lakini Mungu amekupatia zile nafsi juu uzitie njia. Usilete mwa hiyo njia, uzilee zikibakia ndani ya hiyo njia. Wakomale wakijua kama njia ya kurudi kwetu ni hiyo, ni Yesu Kristo. Hekalu ya kweli ya kuturudisha mbinguni ni Yesu Kristo. Safina yetu ya kuturudisha uzima wa milele ni yule Yesu Kristo. Na akasema yeye ndio njia, akasema tena yeye ndio mlango. Hakuna mataingia mbingu hakupita mlangoni. Hakuna. Ukisema napenda enda mbinguni, haukumwamini Yesu Kristo, haukuishi neno lake, itakuwa ni mzaha unafanya, ni mchezo. Itakuwa tu unajifanya mchezo wa kuigiza, na mwisho yako ni moto. Moto kuna kungoja hapo mbele. Tumelalamika sana, tunapenda kubarikiwa. Kila mmoja wetu napenda kubarikiwa, na mimi napenda hiki, napenda nipate nyumba, napenda mke, napenda mume, napenda maisha mema, napenda hivi. Kila mmoja anapenda hivyo ndani mwake. Ukiomba vizuri, ukipenda kukutana na Mungu, mahali mmoja kwenye Mungu ametayarisha kwenye atakutana na mwanadamu ni kwa hiyo njia, ni ndani ya Yesu Kristo. Kama hujaingia pale hautakutana na Mungu. Fasi moja kukutana na Mungu kwenye unapenda uzungumzie na Mungu, kwenye Mungu anakutaniaka na wenyewe wanamwamini, ni ndani ya hiyo njia. Kama umeingia kwa hiyo njia, unabaki ndani ya hiyo njia, unaishi maisha ya hiyo njia, ni baraka itajileta peke yake. Haitakuwa ya kukaza, haitakuwa ya unyanyasi, haitakuwa ya unafiki. Utaona kila kitu kitajileta. Chakula itakuja, nyumba itakuja, kazi zitapatikana, lakini mutoshe tu, mukazane, tukazane, tubakie ndani ya hiyo njia. Ndani ya hiyo njia kila kitu iko. Ukipenda kukutana na Mungu, ndugu Branham mwenyewe alihubiri ile mafundisho ya kusema kuna mahali moja tu kwenye Mungu anakutaniaga na wenyewe wanamwabudu, ni ndani ya Yesu Kristo. Yeye ndio hiyo njia ya kweli. Kwenye lazima niingie, lazima uingie. Na kama leo ndugu Rubeni nafika, tunafika hapa sote asubuhi ya leo, ni juu tunahakikisha kama tupo ndani ya hiyo njia. Tunaamini kama tukifika hapa Mungu atazungumzia. Na akasema kwenye wawili ama watatu wanakusanyika kwa jina lake, Ni kusema huko ndani ya hiyo njia, naye yuko pale. Yeye ndio hiyo njia. Mahali yote mko wawili watatu mnaikala, mnakusanyika mwa hilo jina, yeye peke iko hapo. Kazana kubakia ndani ya njia. Ni hiyo njia moja tu itatufikisha mbinguni. Hakuna mainterpretation ya wanadamu, hakuna akili ya wanadamu, hakuna.
Tafsiri.
Ni mpaka kufikia ndani ya njia, basi unabakia hapo, unaishi neno lake, nawe utafika mbinguni. Bwana wetu apewe sifa. Akasema tena yeye ndio ufufuko. Yesu yeye peke. Yeye ndio ufufuko, la résurrection et la vie.
Ufufuko na uzima.
Yohane 11. Yohane 11 25. 11 25. Yesu akasema, Jésus dit, je suis la résurrection et la vie.
Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Celui qui croit en moi vivra, quand même il serait mort.
Yeye anayeniamini mimi ataishi hata kama akifa.
Amina.
Amen.
Anasema je suis la résurrection et la vie.
Mimi ndimi ufufuo na uzima.
Amina. Sasa mimi nisoma ile mahali nikaangalia kweli Yesu alisemaka yote. Ni shutu watu hawapendi kuamini. Watu hawapendi kusikia. Anasema yeye ndio ufufuko. Je suis la résurrection.
Mimi ndimi ufufuo.
Ukiona jinsi watu wameogopa kifo. Ukiona jinsi dunia inaogopa kifo. Watu wote hapa hakuna mtu anapenda kifo. Kila mtu anaogopa kifo. Na mbuzi ukitafuta kuchinja inaogopa kifo. Ukitafuta uchinja ng'ombe naye inaogopa. Kila kitu kinaogopa kifo. Tumeona jinsi wazee wenyewe walikufaka kitambo. Wenyewe walikuwa wakiogopa kifo, wanasema basi unitie hata msanduku wenyewe haitaoza. Kwa hivyo napata leo mifupa inafanya miaka 4000, 3000, wote walikuwa wanaogopa kifo. Watu wote wanaogopa kifo. Lakini Yesu akapia akamwambia, mimi ndio ufufuko na uzima. Wanakuhakikisha kama yeye ndio ufufuko. Ukimwamini na bakia ile njia, unaweza kufa lakini utafufuka. Anaambia watu ile, lakini watu hawaitiki. Yeye ndio ufufuko. Kifo kinaogopa sana. Hata rais hapa sasa akamwambia Ruto, utakufa. Atalia sana. Na japo ni rais mkubwa. Unaita hata bado kama ni papa kama nani, ukimwambia tutachinja wewe, atalia. Kila mtu anaogopa kifo. Lakini Yesu akasema, je suis la résurrection et la vie.
Mimi ndimi ufufuo na uzima.
Mstari 26 anasema hivi, et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais.
Na yeyote anayeishi na kuniamini mimi hata kufa kamwe.
Crois-tu à cela?
Je, unaamini hiyo?
Asema ule mwenye ataniamini mimi hata kufa kamwe. Mwenyewe anasema vile ni njia yeye pekee. Mimi ndio njia, mimi ndio mlango wa kuingia uzima wa milele ni mimi, na mimi pia tena mlango, mimi tena uzima wa milele. Na anasema mimi ndio ufufuko na uzima. Yesu yuko anasema vile, lakini watu hawahangaiki, hawajali. Bakia ndani ya hiyo njia, hata kama unakufa kimwili leo, kufa kwa kimwili ni kupumzika. Watoto wa Mungu hawakufake. Juu tuko na ile uhakika kama tutafufuliwa, ni kulala tu. Sasa vile Biblia inaandikiwa mu Danieli 12, anasema aseme watu wengi wenye wamelala ndani ya hii vumbi watafufuka, wamoja juu ya uzima wa milele na wengine juu ya haya. Hiyo siku inakaribia. Kisha Yesu anasema yeye ndio ufufuko. Mtu akwambie kama hautakufaka, anakupatia ile uhakika. Ukibakia mwa hii njia hautakufaka. Mimi nitabakia mwa hiyo njia. Sipendi kufa. Mimi sipendi kukufa. Mimi napenda nimuone Bwana, nikuwe na uzima wa milele. Na akasema kama nipate uzima wa milele, kubakia tu ndani ya hiyo njia. Hakuombe kingine kitu. Bakia ndani ya hiyo njia. Yeye ndio njia, yeye ndio ufufuko, yeye ndio uzima wa milele, yeye ndio tena mlango wa zizi. Unapenda kuingia mzizi, na mlango ni Yesu Kristo. Bwana wetu apewe sifa sana. Lakini watu wameficha ile, hawataki. Unafiki ndio maisha yao. Wamependa hiyo mlango kubwa ya shetani.
Hiyo ndio watu wanapenda. Watu wamefurahia sana. Kuna kwa mwingine akasema, mimi na ile mafundisho yenu naipenda sana, lakini kitu kimoja tu, ilikuwa ni dada, kitu kimoja tu kinakamisa tabia kule kwenu, mnatukataza kuvala pantalo, suruali. Hasa hivi hampendi tuvale suruali, mimi siingie kwa kwenu, baki huko. Anasema na kutoka munjia na katala uzima wa milele. Anasema tafadhali tubakie kwa shetani. Juu ya nini? Napenda nivale suruali yangu. Mmekataza mini skirt, ni hamupendi skirt mfupi. Ah, mimi naacha sitaweza ile yenu, mimi naenda mahali ingine. Ameenda kule kwa shetani, anafurahia hiyo. Lakini mnafundisha vizuri sana na mna upendo.